Ili kuhakikisha wakulima wa ndizi katika mkoa wa Ruvuma wanapata faida katika kilimo hicho, taasisi isiyo ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation SOMI imesaini makubaliano ya ushirika na taasisi ya Maua Mazuri ambayo inafanya utafiti wa kuzalisha mbegu bora za migomba, makubaliano yenye lengo kuwasaidia wakulima wa zao hilo kupata faida zaidi. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Akizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mratibu mkuu wa miradi ya taasisi ya Songea Mississippi Foundation Lenfrida Rosaura amesema lengo la taasisi hiyo ni kuwasaidia wakulima wa Songea, na kupitia makubaliano hayo wakulima watanufaika kupata mitaji, elimu, mbegu bora na soko la uhakika ambavyo vitawasaidia wakulima wa zao hilo kutoka katika kilimo cha mazoea na kulima kibiashara zaidi.
Na lengo la kuja hapa ni kwamba tumeingia makubaliano kwamba wao kama Maua Mazuri waweze kuja kuitembelea Songea, basi hii huduma inayopatikana huku Moshi iweze kupatikana pia katika wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma, Tanzania. Sisi kama SOMI tumeona ni vizuri sana kuungana na Maua Mazuri. Lengo likuwa ni kwamba kuwasaidia wakulima, kwa sababu watu wamekuwa wakilima kila siku, lakini tumekuwa tukilima kwa mazoea. Hiki ni kilimo cha kisasa, ni mbegu ambazo zinaandaliwa, mbegu zinaandaliwa ambazo hazina magonjwa aina yoyote, kwa sababu wanajitahidi kufanya kile kitu ambacho ni kizuri na ni bora zaidi kwa mkulima, ambapo atakapokipeleka shambani kitamletea manufaa, na kama ni mfanyabiashara basi atapata ile faida ambayo anahitaji. Kwa hiyo sisi kama Songea Mississippi Foundation, kwa sababu tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu, tumeona ni vizuri tukaungana na Maua Mazuri kuwakumbuka wale wakulima wa kawaida, waame katika mazoea yale ya kulima kawaida, waje sasa kwenye kilimo cha kisasa. Na wao wenyewe Maua Mazuri tayari wamesha promise kuna soko la uhakika. Endapo watakuwa serious, watanunua mbegu hizi, na pia Maua Mazuri wanafanya kazi na NMB. Manake mkulima atakapokuwa yuko tayari kufanya biashara ya ndizi, biashara ya kilimo cha ndizi, anaweza akafanyiwa mpango wa kupata mkopo. Atakapopata mkopo, manake anaupeleka shambani. Ukifanya kazi vizuri kule shambani akapata ndizi ya uhakika, kwa sababu tuna uhakika tumepata mbegu bora ambayo imeandaliwa katika mazingira bora, na biashara yake tuna uhakika itakuwa ni bora zaidi.
Kwa upande wake, Steven Tumaini ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko taasisi ya Maua Mazuri anasema matumizi ya mbegu bora yatamsaidia mkulima kupunguza gharama za uzalishaji kwa kuwa mbegu hizo hustahimili magonjwa na zaidi mkulima atapata mavuno ya wakati mmoja, huku akitoa tofauti ya mbegu bora za kisasa na mbegu zilizozoeleka kwenye jamii.
Unapokuwa umepanda migomba ya tissue culture, ina maana ni uniform, itaota kwa wakati mmoja na inakuwa inafanana. Tofauti unapokuwa umeazima mbegu kutoka kwa shangazi na kwa mjomba. Kwa hiyo kama ni miezi 11 utakuta asilimia 95 ya shamba yote imekomaa kwa wakati mmoja, na kwa hiyo utaenda kwenye soko kwa wakati mmoja. Tofauti unapopanda mbegu za kienyeji ambazo itabidi sasa una mara leo umekomaa mwezi wa 4, huu wa 5 au wa 6.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Ruvuma TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Ruvuma TV. Mimi ni Newton Endaenda.